Kwa sasa hivi tunatumia umeme wa aina mbili. Tuna umeme ambao tunazalisha wenyewe kupitia jenereta zetu, lakini pia tuna umeme ambao tumeutep kutoka TANESCO. Kwa hiyo kwa maana ya matumizi kwa sasa hivi tunatumia asilimia 25 mpaka 30 kutoka TANESCO, na ile asilimia nyingine iliyobakia 60 mpaka 65 ni umeme tunaozalisha wenyewe. Lakini ukiangalia katika gharama za uzalishaji, umeme wa TANESCO ni umeme rahisi ukilinganisha na umeme tunaozalisha sisi wenyewe. Kwa hiyo sisi kama mgodi tulitamani tuweze kutumia asilimia 100 ya umeme wa TANESCO, isipokuwa tu umeme ule umekuwa na changamoto mbalimbali ikiwemo changamoto ya kukatika katika, lakini pia kuwa na voltage ya chini. Kwa hiyo tunaamini kabisa kama serikali ya wilaya na mkoa ya TANESCO itaweza kutatua changamoto hiyo, basi na sisi kama mgodi tutaweza kuongeza sare matumizi yetu ya umeme kutoka hiyo asilimia 25 mpaka 30 ya sasa hivi mpaka asilimia 100.
Nimetembelea mgodi huu kwa sehemu fulani, nimejionea shughuli zinazoendelea kwenye mgodi huu zinavyofanyika, lakini kama nilivyosema tulipokuwa tunatembelea baadhi ya maeneo kwamba nitarudi siku nyingine ili niweze kutembelea na kuona zaidi yanayoendelea kwenye mgodi huu. Nimevutiwa na mambo kadhaa. Kwanza, nimevutiwa na idadi ya wafanyakazi waliopo kwenye mgodi huu, kwamba asilimia 99 ni Watanzania, ni vijana wetu wa hapa. Ni jambo zuri na tuna kila sababu ya kuwapongeza kwenye hilo. Lakini nimefurahi kwamba hata vyakula vinavyolika hapa, wanao supply vyakula hivyo hapa ni wakazi wa eneo hili, wakazi wa wilaya hii ya Songwe. Huko nyuma kwenye maeneo mengine hali ilikuwa tofauti, lakini hapa nyinyi mmeanza vizuri na bado mnaendelea vizuri. Ilinichukua siku kadhaa mpaka kukubali kuja, kwa sababu nilitaka nijiridhishe kwanza kuona ulipaji wenu wa kodi, hasa ile service levy ambayo inatuhusu sisi halmashauri ya wilaya ya Songwe ukoje. Hakuna upunjwaji wowote ambao unaendelea, lakini ofisi ya mkurugenzi na hata mwanasheria tumejiridhisha kwamba hamna shaka mnalipa vizuri, tofauti na wengine ambao nao nitawapitia pitia. Nadhani tutafanya mazungumzo ili nao tukae vizuri. Kama mkitumia umeme wa TANESCO kwa asilimia 100, maana yake serikali pia inapata fedha kupitia TANESCO.
Sawa sawa.
Sasa kama kwa sasa mnatumia asilimia hizo, ni vizuri sisi turudi tukakae tujue shida iko wapi. Kwa nini hatutumie hiyo asilimia 100? Kwa sababu tunakosa mapato. Nina maombi mawili kwenu ambao naomba myafanyie kazi ili tuweze kwenda. Mimi kama mkuu wa wilaya ningetamani sana kuona hiki kipande cha barabara kutoka kwenye geti letu hili kwenda mpaka kijiji cha Saza, Saza kwenda Mkwajuni, lakini pia kutoka kwenye geti lenu hapa hii barabara kwenda Mbangala. Ningetamani mfanye kitu. Najua uwezo wa kufanya hivyo mnao, najua hivyo. Yes, TARURA wapo wana hilo jukumu, lakini ningeshauri tukae pamoja kati ya nyinyi na sisi kuona nini ambacho mnaweza mkafanya ili hiyo barabara iweze. Naheshimu sana na nafurahia sana jitihada ambazo mmekuwa mnachukua katika kuifanya hiyo barabara iwe imara, lakini ningetamani kuona inakuwa bora zaidi. Nimepita barabara zako za ndani, naona ni nzuri, zinahamasisha kweli, zinahamasisha, ni nzuri sana. Lakini ningetamani barabara hizi ambazo ziko ndani kwa namna mlivyoziweka vizuri, pengine na huku nje zingekuwa vizuri kwa standard hiyo, Tungeshukuru. Serikali ipo kwenye mpango wa kutengeneza hiyo barabara kuanzia Mbalizi kuja mpaka huku na twende mpaka Makongorosi, lakini kwa hivi vipande ambavyo nimevisema hivi, tutashukuru sana kama mtatusaidia viweze kupitika wakati wote na viwe vizuri zaidi, ili hata mtu akisema kuna mgodi sehemu fulani, kwa hadhi yenu na kwa namna ambavyo mnachukuliwa vizuri na jamii, si vibaya kama mtatutazama pia na kwenye eneo hilo.
Mbalizi. Makongolosi. Kwa nadhani tumezichukua na sisi kama kampuni tutazifanyia kazi na tutawasiliana kwa muda mfupi kadri itakavyowezekana.
Asante.
Yeah.
Kwenye gari anachukua anaweka.
Mabena Petrol Station iliyopo Kitisi Makambako, barabara ya Njombe, inawakaribisha wateja wake wote wa vyombo vya moto kupata nishati safi ya mafuta yenye viwango na ujazo sahihi kwa matumizi ya chombo chako. Pia tunawafahamisha taasisi na makampuni yote kuwa tunatoa ofa ya punguzo kabambe kwenu, na kama hiyo haitoshi, tunatoa huduma zingine kama vile wheel alignment, nguvu ya upepo, car wash ya kisasa, huduma za fedha yani cash services, mini market na kadhalika. Kwa maelezo zaidi tupigie simu muda huu ili kupata huduma kwa namba 0748 40 34 13. Narudia tena 0748 40 34 13. Mabena Petrol Station, mabingwa wa huduma bora za nishati ya mafuta. Tunajali chombo chako, nyote mnakaribishwa.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.